Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyopewa uzito kwenye magazeti ya leo kutokea nchini Tanzania, ikiwa ni Julai 4, 2024. Moja kwa moja na kamata gazeti Nipashe mkononi mwangu kutazama na kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Jaji mkuu aanika uchafu mawakili, ataja kuna mambo ya aibu yaliyofanywa na baadhi yao. Tutakufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti hili la Nipashe, nenda katika kurasa ya pili. Wanajamii wavamia na kugawana mali za mkandarasi aliyekimbia madeni, alipishwa 90%. Volkano yafumuka, wenyeji wageuza tope la kuchezea, RC atahadharisha. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 5 pia ya gazeti hili la Nipashe. Vikundi vyashtakiwa kutorejesha mikopo kutoka halmashauri. Vigingi viwili vya mrithi wa Kidata TRA. Nyusi Afrika tujitegemee, wakubwa hawatufai tena. Samia asema hoja za wafanyabiashara ziko jikoni. Habari hii ukitaka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Nipashe, nenda katika ukurasa wa pili. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Mwanahabari asubuhi hii ya leo limeandika Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji afungua maonyesho Sabasaba. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asalimiana na wananchi wa kijiji cha Mawa kilichopo Ruangwa mkoani Lindi. Dr. Biteko azitaka taasisi za dini kushirikisha serikali kusimamia maadili. Dr. Mpango azindua mpango kazi utekelezaji wa shughuli za ofisi ya makamu wa rais 2024 2025. Utakufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika kurasa ya pili. Habari hiyo imeandikwa hapo pia kwa undani zaidi. Aweso watendaji DAWASA tusizoee shida za wananchi, awambia wamepewa jukumu la kutoa huduma waitoe kwa wananchi. Afanya ziara saa 9 usiku kukagua mitambo ya Ruvu na chini. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya mbele ya gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga, pia kupitia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Rais Samia aingilia kati kilio cha wafanyabiashara, asema lengo la serikali ni kutatua changamoto zao, afungua milango kwa wenye maoni, aweka wazi namna mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi yaongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 5.68 hadi bilioni 6.56. Rais Nyusi asisitiza umuhimu wa ukuzaji biashara kati ya Tanzania na Msumbiji. Awaaga wa Tanzania kuelekea kung'atuka kwake kwenye uraisi. MSD yaja na mageuzi makubwa nchini. NMB yaeleza uwezo wake kukopesha hadi bilioni 515 kwa mkupuo. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga. Profesa Mbarawa aridhishwa maendeleo treni SGR, maandalizi Morodom yaiva. Takufahamu pia zaidi kama gazeti hili la Wamachinga, nenda katika ukurasa wa pili. Habari hiyo imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo. Gazeti hili limeandika Samia ataja siri ya mvutano wa maonyesho Sabasaba, asema umechangiwa na serikali kusimamisha misingi imara na thabiti kwenye kujenga uchumi jumuishi na shindani Kwenye nyanja mbalimbali. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Ummy apongeza hospitali ya Chalinembe ya Eye Center. Ujenzi wa vyumba vya wananchi waliokumbwa na mafuriko Hanang wafikia hatua nzuri. Jeshi la polisi Israel lashambulia vikali eneo la kusini mwa Gaza. Mahakama yatoa huduma za kisheria Sabasaba. Samia asisitiza ushirikiano serikali na taasisi za dini. Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 10 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Mgomo wa wafanyabiashara watajwa kuwang'oa vigogo. Vigogo gani ambao wameng'oka kutokana na huu mgomo wa wafanyabiashara? Kama gazeti Majira. Mwaliko wa Samia ziara ya Rais Nyusi, matokeo alama isifutike milele. Habari hii imeandikwa pia katika kurasa ya 15 ya gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine, gazeti Tanzania Leo, kupitia pia na kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika kazi ya Dr. Samia, afya yaanza kulipa, mapinduzi yafanyika upasuaji mkubwa ngazi ya vituo vya afya. Ni baada ya ujenzi wa vituo 133 vyenye uwezo ndani ya miaka mitatu ndiyo vinaifanya Tanzania kuishinda Kenya, Uganda kihuduma. Mbarawa aridhika SGR da Dom, asisitiza ushirikiano wa serikali na taasisi za dini, ampongeza Askofu Pisa kwa kuchaguliwa kuwa rais wa TEC. Habari hii pia imeandikwa katika kurasa hii ya mbele ya gazeti hili la Tanzania Leo. Samia ajivunia mauzo ya nje. Mauzo gani haya? Kama hata gazeti hili la Tanzania Leo uweze kufahamu zaidi. MSD yapigwa jeki bilioni 100. Muhimbili yatoa huduma bingwa bobezi Sabasaba. Tutakufahamu zaidi kama hata gazeti hili la Tanzania Leo, habari hizo zote zimeandikwa hapo. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, pia kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Nyusi afungua maonyesho ya Sabasaba, ataka yaunganisha wafanyabiashara Tanzania na Msumbiji. Tutaendelea kuzisimamia serikali. Haya ni maneno ya Dimwa. Takufahamu zaidi kamata gazeti hili la Zanzibar Leo, nenda katika ukurasa wa 20, habari imeandikwa hapo. Mkusanyiko ibada ya Wahindi waua 12, Wumu ya mbana mkandarasi bandari ya Shumba. Habari hiyo imeandikwa hapo katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Nami kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa na kuchomoza asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi.